And shine. Arise and shine. Arise and inuka uangaze. Isaiah 60 verse number 1 through 8 and 10, around there. Arise and, ujumbe wetu leo ni inuka uangaze. Wale ambao wanatutazama kupitia mtandao ya kijamii, they call it mitandao ya kijamii. God bless you as you watch at your YouTube. This is Evangelism Healing Church International. And our topic today is Arise and Shine. May you rise to your maximum ability. In Jesus' name. Mtu aseme amen.
Amen.
Yes. Isaiah 60 verse number 1 through, let us read. Rakashakarabosis.
Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you.
Hey.
See, darkness covers the earth, and deep darkness is over the peoples. But the Lord rises upon you, and his glory appears over you.
Yes.
Nations will come to your light, and kings to the brightness of your dawn. Lift up your eyes and look about you. All assemble and come to you. Your sons come from afar, and your daughters are carried on the arm. Then you will look and be radiant. Your heart will throb and swell with joy. The wealth of the seas will be brought to you. To you the riches of the nations will come. Herds of camels will cover your land, young camels of Midian and Ephah, and all from Sheba will come, bearing gold and incense, and proclaiming the praise of the Lord. All Kedar's flock will be gathered to you. The rams of Nebaioth will serve you. They will be accepted as offerings on my altar, and I will adorn my glorious temple. Who are these that fly along like clouds, like doves to their nest?
Sema amen.
Amen.
Fikisha hapo, sema amen.
Amen.
Ambie mwenzako today.
Today, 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 arise and shine.
Today. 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 Arise and shine. Mwambie inuka uangaze.
Inuka uangaze.
Sema yeyote aliyeniwekea giza siku ya leo, hiyo giza inaenda kuwaka moto katika jina la Yesu. Mtu aseme yes. Somebody say arise. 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 Mwambie mtu arise. Mwambie inuka. Inuka. Mwambie inuka. Mwambie inuka. Mwambie inuka leo kwa jina la Yesu. Sema yeyote aliyeniwekea giza, yeyote aliyeniwekea giza, leo ninainuka. Leo ninainuka. Ninachomoka mahali nimekuwa kwa giza. Ninachomoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini leo unaenda kuwa rais, sema ya. Sema ya. Ongeza, sema ya. Sema ndio. Sema ndio. Sema ndio. Sema yeyote mchawi au mganga au jirani au mtu yeyote aliyenikanyanga, aliyeniekelea mawe au uchawi, anizike chini. Leo ninainuka. Leo ninainuka. Sema leo ni kuinuka. Sema leo ni kuinuka. Sasa leo ni kuinuka. Sema kuinuka. Sema kuinuka. Kama uko shida sema arise. In Jesus name. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sema amen.
Amen.
Now what is to arise? To arise is to wake up in the spirit. Amen. Kuna kuinuka mara mbili. Kuna kuinuka hii kama umekaa chini, kuinuka utembee. Na kuna kuinuka kimawazo, kiimani. Haleluya. Mawazo yako inainuka. Unawacha jinsi ambavyo umekuwa unafikiria mambo. Unainuka. Unasema kwamba sasa mimi nimefinyiliwa na shetani, sitafinyiliwa tena, sitakaa hapa tena, nitainuka, nitasonga mbele. Unasema hii umasikini imenikalia kwa muda mrefu. Wewe umaskini, wewe tigwa hau, mimi nimeinuka, nimeenda. Haleluya. Unaambia kutembea na miguu, wewe nimetembea na miguu sana, sitatembea na miguu tena, Unainuka, unanunua gari yako, unabeba familia yako, unatembea ndani ya gari. Haleluya! Sema yeah! Kuna kuinuka kwingine, unasema umekomboa nyumba kwa muda mrefu, unasema kuanzia sasa nitanunua ploti yangu, nijenge nyumba yangu, niwache kukomboa nyumba, niwache mambo ya marent, niishi kwangu. Sema kuinuka. Haleluya! Unaweza kuwa unagonjeka, kuna ugonjwa unakusumbua, unasema kuanzia sasa sitarudi kugonjeka, nimeinuka, magonjwa ishindwe kwa jina la Yesu. Unaweza sema kwamba sitarudi kukunywa pombe. Kama unakunywanga pombe, useme kuanzia leo sitarudi kukunywa pombe, nimeokoka, nimeenda kwa Yesu. Sema ya! Piga Yesu makofi mazuri, haleluya. Walk in the faith. Angalia hiyo, walking in the faith. Kutembea, kuinuka katika imani. Kuinuka katika imani. Lazima uinuke na imani. Kama leo tulisema kwamba tumeenda church. Kumekuwa na pingamizi. Actually kukuja church hapa si rahisi. That one I can tell you for free. Lazima upigane na madhabahu fulani. Kwa sababu tunajua nikienda kwa apostle nitaenda nitabarikiwa. So you must fight a battle. Kuna kavita fulani lazima upigane. Amen. Usipoinuka kuna hali itakuinukia. Do you know even seasons rises? Hata majira. Kama hii jua sasa ni kuinuka imeinuka ichome watu. 1 Kings 18:44. Majira inainukanga. Ukichelewa, nimekuja nikwambie uinuke usichelewe, because ukichelewa kuna vitu zitakuinuka. Kuna vitu zitakuinukia, masaa, miaka. Amen. Yes. Usipoinuka watoto wako hawajawekelewa mawe, watainuka tu wanakuja wanakukuta hapo umezubaa. Even seasons rises. 1 Kings 14, 1844. 1 Kings 1844. Even seasons, majira, ukizubaa, majira inakuinukia. Usipofanya bidii kutafuta pesa mapema, sema mapema, uzee utakukuta kama hauna kakitu. Sema sio mimi. Sema shetani ashindwe. Yes, lazima uinuke ufanye biashara na ufanye biashara kwa bidii. Bidii, hatari hiyo bidii. Ukizubaazubaa hapo uzee utakuinukia. Macho itaanza kuzeeka. Utaanza kushindwa kutembea kama wewe ni wa kutembea ukifanya business. Even seasons arise. That's point number 1. Soma hapo.
The seventh time the servant reported, "A cloud as small as a man's hand is rising from the sea." So Elijah said, "Go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you."
Yes. Even a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. Huyu ni Elijah anaambia Ahab, hata kama hakuna mvua, ninaona kuna ka cloud kanatokelezea pale, kuna kawingu fulani. By the time au kawingu kalichomoka, ile mvua ilinyesha hapo hujawahi iona. Nimekuja nikwambie leo, hata kama biashara yako ni kidogo, siku moja itakuwa kubwa katika jina la Yesu Kristo. You better arise na uamini wewe sio wa kushindwa. Hallelujah. Just believe wewe sio wa kushindwa. Uende ikawa uko chini, usijali, lakini ujue ya kwamba hata seasons zinainukanga. If cloud, kawingu kamoja kanaweza kakachomoka pale, baadaye kakuwe mvua kubwa. Hata hiyo biashara yako, hata hiyo maisha yako itakuwa kubwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. There is a rise to build. Point number 2. You can arise to build. Mawazo ya uwe na mawazo ya kujenga kwako. Usiamini tu nyumba za kukomboa hiyo maisha yako yote. Na si lazima uwe na pesa nyingi. Una arise kiimani. Faith. Unasema kwamba ndikokomboa nyumba hii, nimekomboa nyumba kwa muda mrefu. You arise. It's about faith. Ni imani. Si mambo na pesa nyingi. Ni kukubali kuinuka chini. Kukubali kuinuka. Unakataa. Unasema hii hali sitakaa tena. Is faith. Ni imani.
Ni kitu kinachomeka ndani ya tumbo yako, katika imani, katika roho yako, unakataa hali fulani, you arise and you shine. Si ati lazima eti ni kuinuka kutembea na miguu. No. Nehemiah 2:20. You better arise. Nehemiah walijenga ukuta na haikuwa rahisi. Hata hiyo ukuta waliambiwa wakijenga itaanguka, hata dogi ikipitia hapo itaangusha hiyo ukuta. Watu wanaongeaga vitu mingi. Anakuambia hauwezi, haiwezekani hiyo. Nimekuja nikwambie inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Ukikubali kuinuka, when you believe, just believe. Mwambie jirani, kubali kuinuka.
Kubali kuinuka.
Mwambie amini. Mwambie amini. Unaweza ukajenga nyumba yako hata kama hakuna ploti, hata kama hakuna pesa. Mwambie amini. Itikia. Nehemiah 2:20, Biblia inasema, so I answered them and said to them, the God of heaven himself will prosper us.
So I answered them and said to them, the God of heaven himself will prosper us.
Tell your neighbor, you will prosper. Mwambie, God will make you prosper. Yes. Therefore,
Therefore, we his servants will arise.
his servant will arise. Usifikirie kwamba you will prosper kama hutaki kuinuka. Ndugecirie Ngai no akũrathime ũtekwenda gũkĩra harĩa ũrĩ kĩmeciria. Lazima usikie ndani yako ya kwamba wewe ni mtu tajiri, wewe umebarikiwa, wewe ni wa kwenda mbali, wewe si wa kurogwa rogwa ovyo ovyo, wewe ni wa kutajirika, wewe ni wa kufanikiwa, wewe ni wa kuinuka. Lazima usikie ndani yako, arise. Usipofanya hivyo, wale wanakuinukia, wale watakwambia hautaendelea, hautasonga, hautafanikiwa, wale wa ile side nyingine. Ambie jirani, leo nitainuka. I will arise. Biblia imesema, so I answered them and said to them, the God of heaven himself will prosper us, and therefore we his servants. Ambie jirani, we his servants, sisi watumishi wa Mungu, we will arise and build. Nimekuja nikwambia, you can arise and you can build your own house, your own life, your own business. Somebody say, yeah. You can arise and build. Shakabakatarabos. Unaona hizi vitu zote watu wamefanya. Hizi magari, hizi manyumba mnaona, hizo mabiashara kubwa unaona. Yako ndio kubwa kuliko hizo zote. Haujasikia kenye nimesema? Haujasikia kenye nimesema? Nimesema hizi vitu zote unaona, hizi magari zote mnaona, hizi manyumba zote unaona, yako ndio haijaonekana. Kwa hivyo ndio ya maana sana, ndio kali kuliko hizo. Haleluya! Hey! If you only you arise, uache kuogopa kenye unaona. Biblia inasema wale waliotangulia watakuwa nyuma, na wale watakuwa nyuma watakuwa namba moja. Mtu amini kwamba you are the best, you are the best, you are the best. Hallelujah. Wacha kutishatishwa na wale ambao wako mbele. Bosses. If only you will arise. Arise for enlargement. Upanuzi. Arise for Esther 4:14. I have come to tell you. Unaona mahali umefika? Sio hapo. Unaona mahali umefungiliwa hapo ati hii na hii. Hata sisi nimekuja hata kwa hii church si hapa. We need an enlargement. Hii mabati mnafaa muisongeshe huko mara kaa 10. Hallelujah.
Amen.
Wacha kuamini hiyo ukuta unaonanga hapo imekufingilia hapo. Wacha kuamini hiyo ukuta. If you Arise and uchemke na uko ndani. Ah. Somebody say, my Father and my God, as from today, ile ukuta imenizunguka, I will arise with an enlargement. Enlargement. Sema enlargement. Hiyo ni upanuzi. If you only believe that you can arise beyond those walls you see, those four corners.
For if you remain completely silent and
For if you remain completely silent, kama utainuka wala gukira kiimani na witiki ati no nenehie. Soma. So if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for Jews from another place.
completely silent at this time, relief and deliverance will arise from another place.
Yatabosata. Hey, yatarabu. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. There is power for enlargement, but it comes within you. Usigojee mtu. Inaanza ni kama kuchemka na huko ndani. Ni kama kitu inakusukuma. Ni kama kitu unasikia, ni kama nini. Unakataa hali hiyo ya kufungiwa mahali pamoja. If you remain silent, utakaa hivyo tu. Lazima mawazo yako ichemke na hali ya kuinuka na kubadilika na kuona kwamba hapo mahali nimefungiwa hapo ni padogo. Mtu asema, Baba yangu wa mbinguni, kuna mahali nimefungiwa, kuna watu wamenifungia, lakini sema leo, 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 yeyote aliyenifungia, yeyote waliyeninenea maneno kwamba sitapanuka zaidi hapo, wale waliosema nitakwama hapo, prayer, semeni fire, fire, somebody say fire, fire. Ashakarabagadabayadaba. Shadadadadadadada. Ingia kwa maombi kwa dakika moja. Ambia kila roho ambayo imenifungia mahali pamoja, kila roho imeniweka parking, leo nimekataa kunyamaza. Mwambie Bwana, nipatie power, nipatie imani, give me the power, give me the faith. Nataka kupanua biashara yangu, nataka nipanue familia yangu, nataka maisha yangu ipanuke. Nataka kuanzia leo sitatembea miguu nikichomeka na jua, nitakuwa nimebarikiwa. I am coming with power and anointing and the power of God. Sitanyamaza tena. Mwambie Mungu, arise my God, nisaidie sasa, ninataka upanuzi katika maisha yangu. Pray, pray. Da, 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 da. Hiyo nyumba unaishi ni kidogo. Kau kanyumba uikaraga ni kanini? Hiyo kanyumba unakaa ni kadogo. Enlargement. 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 La, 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 la. In Jesus' name. Arise from your dust. Isaiah 52 verse number 2. Inuka. Unajua kuna mtu ako hapo anakaa ni kama vumbi, ni kama maisha yake ya kuendelea ni kama umekwama, ni kama haufai kuendelea, hata karibu uamini hiyo ndio life yako. Lazima utoke hali hiyo huko. Nimekuja nikwambia leo utatoka hapo by force.
Amen.
Hata usipotoka nitakutoa by force.
Amen.
Nitakutoa hapo by force.
Amen.
Niliambia huyo kijana wangu nikamwambia, au urudi Nyeri kufanya nini? Sasa huyu mrembo ungetoa wapi kama ungerudi? Sasa huyu tungetoa wapi kama ungekubali hiyo? Tungetoa wapi huyu? Nashukuru Mungu sana.
Kuombea kijana yake na yeye akuombea. Huyu alikuwa ameamua amemaliza na Nairobi. Maisha ilikuwa ngumu. Nikamwambia hakuna mahali utaenda, uko hapa Nairobi na utafanikiwa hapa. Nikamweka roho ya kuinuka. Na yeye akakubali kunisikia, anatii. Ndio sasa tuko. Sasa tunaenda mbali. Sasa mmeona mmeleta mjukuu. Yes. Sasa kama tungekufa roho tungekuwa Nyeri huko kwa Nduma na huko chini. Ungekuwa umechapa. Sema shetani ashindwe. Ambie jirani arise. Mwambie inuka. Mwambie inuka. Mwambie inuka. Ambie mashetani za kwenyu nitainuka. Ambie kila wachawi na waganga na warogi na madhabahu zao nitainuka, nitaenda mbali, sitarudi nyuma, hamutanizima, sitakufa nikiwa kijana, nitazeeka nikiwa tajiri. Sema roho ya umaskini hamutanizika mimi, nitaenda mbali. Ambie kila mchawi wa ushago, waganga wa ushago, waganga wa Nairobi, hamutaniweza. Hiyo vumbi ya Nairobi haitanichoma, jua ya Nairobi, mimi ni tajiri, hamutanishinda. I am arising, I am arising. Somebody say arise. Arise, arise. Mwambie inuka, inuka, inuka. Sema inuka mara saba. Inuka, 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 inuka. Somebody say yeah. Mpe Yesu makofi mazuri. Shangwe hizo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Rakashakarabagande. Lazima mtu ainuke kimaombi. Arise in prayers. Uinuke kimaombi. Hali zingine mnapitia ni kwa sababu maombi yenu ni kidogo. Arise in prayers. Lamentation 2:19. Arise in prayer. Tumechapa maombi hapa 14 days kuanzia tarehe 30. Hata niko nafikira tufikishe leo. Na nimeona matunda yake. Rakashakaba. Kwa hivyo tukiendelea itakuwa bora zaidi. Is it true? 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 Yes. It is working. Arise in prayer. Lamentation 2:19.
Arise, cry out
Arise. Cry in the night.
at the beginning,
Hajakuroga, ushapiga ombi yako kidogo hapo. Glory to God.
pour out your like water before the face of the Lord.
Pour out your heart like water before the face of the Lord. Lift your hands toward him.
Toward for the life
For the life of your young children who faint from hunger at the end of every street.
who faint of the hand.
Sema as from today. Sema kuanzia leo. Kila roho, kila pepo, kila mchawi, kila madhabahu, kila maneno inayonyonga maombi yangu, inayonyonga maombi yangu, kuanzia leo I am arising, ninainuka, nitainuka kimaombi, nitainuka kimaombi. Maadui zangu nitawapiga na maombi, nitawapiga usiku, nitawapiga mchana, nitawapiga asubuhi, nitawapiga jioni, nitawapiga saa zote. Somebody say arise. Mwambie jirani arise. Mwambie amka uombe. Mwambie amka uombe. Arise and pray. Mwambie inuka uombe katika jina la Yesu. Ingia katika maombi kwa dakika moja. Ambia kila roho inayonyonga maombi yako, hiyo pepo inayokamata maombi yako, I am coming with fire, I am coming with thunder. Roho inayofunga maombi yangu, pepo inayokamata maombi yangu, wachawi wa usiku wanaozuia niombe, wanaozuia niombe, nimekuja na moto, nimekuja na fire. Kila roho inayonizuia niombe usiku, niombee mume wangu, niombee mke wangu, niombee watoto wangu, niombee biashara yangu, wananiroga usiku, wananirushia uzembe, wananiongezea usingizi. Leo hiyo roho ichomeke na moto, ikauke na mizizi. Mwambie Bwana Yesu, nisaidie, hii roho inazuia niombe, chomeka by fire prayer. Somebody pray. Ambie wewe shetani unayekamata maombi yangu, fire, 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 moto wake, fire by fire, moto wake. Kila roho, kila roho inayokamata maombi yako, inayozuia uombe, Chomeke na moto. Somebody pray, prayer. Ambia shetani, ambia warogi, mnaokamata maombi yangu, mnaokamata maombi yangu. Chomekeni na moto, chomekeni, chomeke by fire. Mnazuia niombe, mnazuia niamke usiku niombe, mnazuia niende maombi ya jioni, mnazuia niende revival. Die by fire, die by fire, die by fire. Mnazuia niende revival, mnazuia niende kesha, mnazuia niende kesha. Nyinyi maroho chafu, ninawakamata, chomekeni na moto. Mnakataa nikaombe, mnakataa niende kwa church, mnanizuia, mnanikamata, mnaniwekea vikwazo. Fire by fire, chomekeni na moto. Arise by prayer, arise in prayer, arise in prayer, arise in prayer, arise in prayer, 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 prayer. Arise in prayer, arise in prayer. Somebody now, arise in prayer, arise in inuka kimaombi, inuka kimaombi. Kuna maadui zingine zinataka uombe na uombe vizuri. Kuna maadui zingine zinataka maombi. Inuka uombe, inuka uombe, inuka usiku uombe, amka asubuhi uombe, omba masaa zote. Pray without ceasing. Omba bila kukoma, omba asubuhi, omba saa 7, omba jioni, omba usiku, omba saa zote, omba usiku wa manane, amka usiku uombe. Arise in the night, arise in the night. Ukilala watakukamata, watazuia usonge, watakufungia hapo kwa hizo kona ine hapo, watakamata baraka zako, watazuia usonge. Waambie wachomeke by fire. Kila roho inazuia maombi yako. Maziri, maziri, maziri. I am coming with the fire. In Jesus' name. Ukishindwa na maombi watakuzuia hapo. Si haki uzeeke ukiwa mtu maskini. Si haki. Si mapenzi ya Mungu uzeeke kama hauna kitu, hauna mali zako. Mungu alisema kwamba atakubariki, atakuinua. Si haki. Sema si haki.
Sio haki.
In Jesus name. Sema si haki.
Sio haki.
Sema si haki. Yes. Arise to the wealthy of the nation. Inuka kwa sababu dunia iko na utajiri. Hii Kenya iko na utajiri na ni wewe umewekewa. Arise to the wealth of the nation. Jeremiah 49:31. Hii Kenya msiongee mambo ya ati economy. Hakuna ati economy. What is it? Ati economy nini? Na watu wanainua vibuilding hapa mpaka hata unashangaa ni ililetwa hapo ama ni kujengwa imejengwa. Praise the Lord. Arise to the wealth of the nation. Praise the Lord. Nimekuja nikwambie hivi, wewe ni mtu tajiri sana.
Amen.
Wewe ni mtu tajiri, you are very rich man, woman. Kama kaifa fundraise tuko nayo 2024, hii ni kitu unaweza piga peke yako na ujifanye hakuna kitu umefanya. Sema that is me. Sema my father and my God. Niinue, niinue, nitajirishe, nifanye kazi zako. Hizi madharau ndogo ndogo katika ufalme wako nikuondolee, nifanyie zote kwa jina la Yesu. Biblia inasemaje katika Jeremiah rekajikupaka 49:31. Mashakata la ba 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 ba. Mungu anataka uinuke. Umaskini si wa Mungu. Watu ndio wamekataa Mungu, wamekataa kuomba, wamekataa kuokoka, hawataki kuomba usiku, mnataka kulala, hutaki kufunga. Lazima ufunge. Unakataa chakula saa zingine, uombee watoto wako, uombee biashara yako, ujiombee mwenyewe, uombee mahali unaenda. Unakataa chakula siku moja au mbili, unalilia Mungu. Arise in the spirit. Tushetani twingine hata ni tudogo tu, tunakukalia juu naye pia hutaki mambo ya kupigana.
Arise, go up to the
Arise, go to the wealth nations. Gadapo, nataka uende America, Dubai, China, Korea, wapi? Hiyo imani yako iko na kuashiria kwao hiyo. Wacha kuzoea Nairobi hapa, hii ni kijiji. Nairobi ni kakijiji kadogo. Cities. Look at this. Arise, my son and my daughter. Go to the wealthy nations.
That dwell securely, says the Lord. Hata ni Mungu anakuambia, hata si mimi. Ati nimeenda Kirinyaga County, ati nimeenda Mombasa County na Kericho. Sasa hizo ni nini? Hizo ni vijiji. What is that? Ni wapi pameandikwa village hapo? There is nothing like a village. Hata hakuna county. Look at that. Go to the wealthy nations. Ati Uganda, ati Tanzania. What is that? Hiyo ni kakijiji. Go to the wealthy nations. Hebu weka ya Kiswahili hii the same one. Uache kuzubaa, mwambie jirani wewe naona ni kama umezubaa mahali. Mwambie kuanzia leo hiyo kuzubaa yako nimeanza kuona. Kumbe hata tuko kwa jam tu hapo. Wewe unaona ndio tuikita ni kuzubaa tuzubaita. Okay. Ondokeni, pandeni hana mataifa lililo katika hali ya raha, likalo bila kuhangaika. Oh my God. Hii Nairobi inahangaika kila siku hii. Majenzi kila siku, matia gas. Hii ni nchi ya mahangaiko hii. Kila saa haki yetu madaktari, haki yetu. Siku hiyo kesho kutwa walimu, haki yetu, haki yetu. Siku nyingine mapasta, haki yetu. Hii ni nchi ya mahangaiko. Maandiko inasema ondokeni mupande katika nchi ambayo ina baraka. Haleluya. Hii ni nchi ya kuombea hii. We need to pray for this nation. Mara ni kutoa Gachagua. Mara sijui wanataka kutoa majenzi. Mara sijui nani atatolewa kesho. Hii ni nchi ya impeachment. Nchi ya mahangaiko, nchi ya impeaching, impeach kila mtu na hata wewe anakuja kuimpeach kwa nyumba yako. Sema ni shetani ashindwe. This is a country of impeachment. Oh, Maina must go. Maina siku hizi anabarikiwa. Maina must go. Impeachment. Lazima tu impeach Maina. Sema kila mtu yeyote anataka kuni impeach, die by fire. A country of impeachment. 2 years wanataka kutoa vice president. 2 years hata hawajatengeneza barabara. Wameguzaguza tu hapo, sasa ni impeachment. Sijui kesho watatoa nani. A country of impeachment. Hii nchi. Biblia inasema ondokeni. Hii impeachment. Hata majenzi walikuwa wameenda kuwa impeach na wakakula mchele yao. A country of impeachment. Oh, Jimmy amenunua lori, he must go. Mwende mkamuimpeach. Ati huyu apostle anahubiri sana, afanyiwe impeachment. Sema the devil is a liar. Huyu bibi ya pastor ni Asha. Afanyiwe impeachment. Semeni the devil is a liar. Hi. The Bible says ondokeni mazaka taragosis. Oh, siku hizi ameweka biashara pale. Impeachment motion. The move of the motion. Sema every move of the motion in my life die by fire. Sema every move of the motion ya kuniimpeach kwa baraka zangu na ndoa yangu na future yangu na destiny yangu na gari zangu, die by fire. Sasa kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna mapepo ya impeachment. Kuna wachawi wa kukuimpeach kwa ndoa yako, kwa biashara yako, kwa watoto wako ndio wasibarikiwe, ndio usinunue gari, ndio usinunue ploti ujenge ukae hapo. Ukiamua kutoka hapo wanasema tutaimpeach huyu mtu kwa biashara. Sema yeyote, shetani, mchawi, mrogi, mapepo, majini, pepo za baharini, kila roho ya impeachment katika maisha yangu, die by fire. Hadi ukinunua gari sasa wewe hufai kukaa na hiyo gari. Tupatie hiyo ilikuwa ya Kiingereza. Arise now, go to the wealthy nations. Nimetabiri passport na visa, tikiti ya ndege. Inakaa mchezo mchezo. Mimi ni nabii, my friend. As long I am a prophet of God, I am apostle in this nation. I speak, may you go far. Arise and go far. In the name of Jesus. Wengine waende China, Wengine waende Korea, wengine waende Amerika, wengine waende Britain, wengine waende South Africa. Hata kama huamini, enda in the spirit. Somebody say arise. Zakadadadadadada. Somebody say my Father and my God. Kila roho inazuia niondoke. What are you waiting for? Who are you? Wewe roho unazuia niondoke, niende kwa baraka zangu, niende baraka zangu. Who are you? Wewe ndio nani? Mapepo za ushago, die by fire. Ingia katika maombi yako, ambie kila roho inazuia nisonge mbele, niinuke, niende mbali, niweke biashara kaunti zote, niweke biashara Mombasa, niweke biashara Kisii, niweke Murang'a. Sema hizo maroho zote zinazuia niondoke, die by fire. Chomekena moto. Prayer, mtuombe, ambia kila pepo inazuia nisonge mbele, kuja na moto. I am coming with fire. Nanyamazisha. I am silencing every powers of the devil, powers of the village, powers of maroho ambazo zinazuia nisonge mbele. Die by fire. Chomekeni na moto katika jina la Yesu Kristo. Zile maroho zimekamata maisha yangu, zinazuia niondoke, zinakataa nisonge, zinakataa niende to the world nations. Zimenifungia Githurai, zimenifungia Nairobi, zimenifungia Kenya. I am coming against you with power, with power, with power, with power, with power. Somebody pray. Da, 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 da. Kamateni hizi maroho zinazuia musonge mbele, zinakataa muinuke, zikamatwe, zikamatwe, zikamatwe zote by power, by power. Kila roho inayokuzubaisha hapo, mazakalaba mazakataka da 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 da. Yes, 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 yes. In Jesus name. Sema ni kuondoka sasa. Sema ni kuondoka. Sema ni kuondoka. Sema ni inuka na kusonga. Sema inuka usonge mbele kwa jina la Yesu. Tell your neighbor, arise and shine. Nimekuja nikuambie leo, kama nyota yako haishine, I am come to tell you. Nimekuja nikuambie nyota yako lazima itashine hapa Kenya na nchi za nje, in the name of Jesus. Arise, go to the wealthy nations that dwell securely, says the Lord. Karaboshekiteribasarabosis. Passport, hizo vitu hizo, anza kujitayarisha. Tunapomalizia ndio tuombe sasa. Arise, O God, and fight my enemies. Psalms chapter 7 verse number 6. We are coming against our enemies now. That will be our prayer point. Tunapoomba maombi ya kufunga ibada ya leo, I want to give you a prayer point yenye tutaombea tukisimama hapa. We are going to fight our enemies. Let us read Psalm 7 verse number 6.
Arise in your anger, lift yourself up because of the rage of my enemy.
Arise, O Lord, in your anger, lift yourself because of the rage of my enemies.
Rise up for me to the judgment you have commanded.
Tutaenda kuambia Mungu ainukie maadui zetu. Waambie Mungu arise. Ambia Mungu piga huyu, piga huyu. Umutalia. Piga huyu. Huyu tena ni roho gani? Huyu mtu hilo limitation, backwardness, umaskini, sisongi mbele. Mwambie Mungu inuka upige hii. Nikumulika. Naambia Mungu piga hapa, piga hapa, piga hii. Nikumulika. Zamani tulikuwa na madogi. Sasa tukikuchukia tukiwa EP, tukikuchukua tulikuwa tunaambia dogi na tunajifanya tulikuwa tunaiambia hivi kijaro jaro. Nakwambia utatolewa hapo na hizo madogi. Utakimbizwa na hizo mawavido. Tulikuwa nasemanga Tomi, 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 Tomi. Siku hizi dogi hata zitoki Tomi, sijui kwa ziliendaga. Mimi siku hizi Tomi, Tomi, Tomi. Na kuna Jimmy pia, kulikuwa na Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Na popi. Na pia kulikuwa na popi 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 na siba siba siba. Hizo zilikuwa sana. Ulikuwa unasikia tumezia inainua masikio hivi. Alafu inaangalia ni wapi. Tunajifanya sisi lakini no kore ukuonio ni hivyo. Utajua hujui. Sema amen. Sema kila adui katika maisha yangu, Mungu inuka unipiganie leo. Sema yes. We are going to pray for that in Jesus' name. Rashakarabosis. Let us read this one, the last one. Psalms 8:4. Hapo juu yake verse 4. Psalms 8 verse 4. Then we are going to stand. Rakashakarabosis. Very fast. Mala ba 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 ba.
What is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him?
Mutu ni nani Mungu anampigania? Simama na miguu yako. Mungu anapenda mtu, anapenda watu. Tafuta sadaka yako yenye umeletea Mungu. Kuna ile sadaka umeletea Mungu. You have come with an offering, either ni tithe, ama ni dedication, ama ni sacrifice, ama ni altar sacrifice. Kuna zawadi umeletea Mungu. Unaweza kutumia bahasha zetu ziko hapa, ufanye ibada. Fanya ibada, maybe it's your firstborn or second born or your marriage or ama gari yako, ama ni tithe yako, ama ni personal, wewe mwenyewe unataka kujitolea ibada. You can get an offer, a bahasha. Andika hapo kenye unataka kufanyia Mungu, ama ni shukrani, ama ni thanksgiving. Ha? Ama uko na adui ungependa Mungu awainukie enemy. Fanya ibada hiyo. Business yako ungependa kuifanyia ibada. You want to do a sacrifice because of your business. Unaandika hapo business. Then you write the amount there. Your star that you may shine. Tumia bahasha kufanya ibada hiyo. Bahasha ziko hapa, you can come and get one. Satarasis. Kuja chukue bahasha hapa, andike jina yako hapo. Andika ni biashara yako unaona iko na maadui, au ni watoto wako, au ni marriage yako iko na shida, au ungetaka Mungu akuinue kiwango. Come and get an offering there, get it yourself. They are free. Write your name there. Put the amount you want to put there. It is written. If you don't have a pen, somebody can assist you with a pen. There's a pen up at the back there. You can go up on. Select an item. What do you want God to arise you to? Unataka Mungu akupeleke level gani? Kama ni adui, select something. In case you need a pen, there is somebody who can assist you. Utoe sadaka yako uweke hapo ndani, useme hii. Weka tu hapo ndani.